Sekretarieti ya Ajira ndio lango linaloingiza watu katika utumishi wa umma. Likasimiwa madaraka hayo, na sasa tayari tunazidi kuipa nguvu na kuiboresha kwa sababu ni lango la kuingiza watu katika utumishi wa umma. Na utumishi wa umma hasa tunazoendeleza sasa hivi inahusisha kwa asilimia kubwa vijana waliomaliza vyuo, ambao kwa wengi wao kama watabaki kwenye utumishi wa ajira wa umma wakiajiriwa leo, wanaenda kufanya kazi ya zaidi ya miaka 25, wengine 30 wakiwa ndani ya utumishi wa umma. Kwa hiyo kama leo hii tunapofanya zoezi hili tukafanya makosa, tukamrecruit mtu ambaye ni incompetent, basi tujue tumeikost serikali for the next 25 years to 30 years kwa kumuingiza mtu ambaye sio competent. Kwa leo hii timu hii tuna jukumu zito kubwa sana, na niwashukuru waajiri wenu kuwapa ruhusa ya kuja, lakini washukuru pia nyinyi wenyewe kupata fursa adhimu ya kuwa wanajopo. Kuwa panelist, kuaminiwa ni jambo kubwa, na imani hii huwa haishii hapa. Na shida sasa kwenye utumishi wa umma, hii inaweza ikawa fursa ya wewe, lakini pia inaweza ikawa pia ni kama jambo ambalo linaweza pia likawa na cost implications zake, kwa sababu kazi hii, jambo kubwa ambalo tunasisitiza ni uadilifu. Pamoja na mambo yote, uadilifu. Uadilifu ni jambo kubwa ambalo mimi nimekuja kuwasisitiza. Unaweza ukapenda mdogo wako imetokea yuko kwenye interview na wewe ungependa aingie, lakini miiko ya kazi uliyokasimiwa leo ni miiko mikubwa sana, kwa sababu ikitokea kwenye jopo kazi imeharibika, inakuwa na cost implication. Maana yake utadraw attention ambayo itasababisha sasa uingie huko tuchunguzi, na baadaye ikionekana kwamba jopo hili liliharibu usaili, maana yake mmeharibu kazi ya Mheshimiwa Rais. Na ndio maana unaona hii sekretarieti ya ajira iko chini ya ofisi ya Rais. Kwa sababu gani? Sensitivity. Kwa hiyo leo tumewa-co-opt leo wote hao wameingia ofisini kwa Mheshimiwa Rais kwenda kumsaidia kazi. Sasa ni privilege kubwa ambayo tumepewa, ambao mimi naomba nitoe rai kwa kila mmoja wetu anaenda kuparticipate kwenye zoezi hili, akafanye kazi hii kwa kutanguliza maslahi ya taifa mbele.